Kuzika ni baraka. Allah wasamehe wote ambao kwamba wametangulia katika wazazi wetu na jamaa zetu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bilma'i thalj wal barad wa naqihim min al-khataya kama yunqa thawbu al-abyad min ad-danas. Watukufu wa Islam, ikiwa ilikuwa tulizungumzia sampuli za mashaitani wa kijini na madhara yao, kwa leo tutastopisha hii kidogo kwa wale waliosalia katika viumbe hawa, tuzungumzie jambo la ahamiyatu istishfai bil Qur'an, umuhimu wa umma wa Kiislamu kujitibu kupitia Qur'an. Umuhimu wake ni nini? Ya kwanza, hifdhul aqida, ni kwa ajili ya kulinda imani ya Muislamu. Umuhimu wa kujitibu kupitia Qur'an, kusudio lake ni kuhifadhi na kulinda imani ya Muislamu. Hilo ndio kusudio lake, kwa sababu anasema mwanachuoni Ahmad An-Najmi, litauhid, ama hii tauhid ama imani ya Muislamu, lahu fadlun adhim, ina fadla kubwa, kwa sababu miongoni mwa tauhidi fadla zake takfiri dhunub, ni Muislamu kusamehewa dhambi. Muislamu anapokuwa na tauhidi iliyosalimika anapata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, kama vile wafungwa kupata msamaha wa rais kutokana na makosa yao. Yale makosa ikiwa ni ya kawaida kawaida, ikifika msamaha wa rais wanapata msamaha. Sasa hata yale madhambi yanapokuwa ni ya kawaida kawaida, kuna msamaha wa Allah tabaraka wa taala li ahli tauhid al-khalis, kwa watu waliokuwa na tauhidi safi wanapata msamaha wa Mwenyezi Mungu bila wao kusema nini, astaghfirullah. Sijui inafahamika hii. Bimaana atakapokufa Muislamu bila ya dhambi la shirki, ana 100% ya msamaha wa Mwenyezi Mungu. Faida zake ni kwamba Muislamu atakayeondoka duniani na tauhid habakii motoni milele. Tunasema anasamehewa Muislamu ala ma kana min amal, kwa matendo yote atakayokuwa nayo, bimaana madhambi yote Allah anayasamehe, ila shirki mtu atakapofana kufa nayo. Kwa hiyo tunazungumzia umuhimu wa umma wa Kiislamu kujitibu kwa Qur'ani ili wazilinde imani zao juu ya tatizo la shirki, kwa sababu shirki imeenea sana kwenye jamii, na hata wapo watu wanaofahamika kwamba ni waalimu, wanafahamika kwamba ni mashaikh, lakini wanawaita Waislamu kwenye tiba za shirki. Jamii inafahamu kwamba huyu ni mwalimu, wanakijiji wanatambua kwamba huyu ni sheikhi wetu, lakini sheikhi huyu anawaita watu kwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kutokamana na zile tiba anazowaitia nazo watu. Tumeyazungumza haya muda mrefu, tukasema na tukataja miongoni mwa dalili na alama mbalimbali ya kwamba ukimpata mtu anaitisha kadha, anataka kadha kwenye tiba zake, huyu hata kama anasoma Qur'an mushriki. Yakaja masail ya mapete, masail ya mashuka, masail yalete chumvi, masail yalete sindano, masail yakanunue chungu. Zote hizi ni miongoni mwa zile njia ambazo zinaegemezwa na Uislamu. Waliislamu bari, lakini Uislamu uko mbali na masala hayo. Uislamu uko mbali na lete chungu, kanunue pete ya dhahabu ama kalete pete ya kingo chekundu, kalete pete hii ni nzuri ya mvuto hii, hata ukiweka karibu na karatasi, karatasi achomeka. Ziko pete sampuli hizo, Naona ni maajabu kabisa, likisheko karibu na karatasi, ile karatasi inawaka moto. Muislamu aliyekuwa na imani dhaifu kama hiyo anaona basi hapa shapata jipete la mvuto, ila vuta pesa hii. Lakini Allah tabaraka wa taala atuambia nini ndani ya Qur'an? Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Mwenyezi Mungu angelifungua, angelieneza riziki kwa waja wake anaowataka na kuwapenda, wangelifanya ufisadi kwenye dunia, wangekuwa mafisadi kwenye nini? Kwenye dunia. Kwa hivyo hii aya imekuja kuonyesha kwamba sisi tunaokwenda mbio kutafuta pete za bahati na pete za mvuto, tunaruka aya kama hii na kutaka kwamba riziki yetu ifunguke kinyume na matakwa ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Walakin yunazzil biqadari ma yasha, lakini Mwenyezi Mungu anaileta riziki kwa waja wake kwa ziwango anazozitaka yeye. Kwa hiyo leo tunaona kwenye mitandao mijipete mikubwa mikubwa ikiwekwa karibu na karatasi, karatasi inashika moto, kiini macho hiki, si ndio? Karatasi inawaka moto kwa pete bana, ipete hatari. Maisha ya Muislamu na imani ya Muislamu iko mbali na vitu kama hivi. Kwa hiyo hata akaja mtu ameacha madevu makubwa freshi, Allah amepatia neema ya ndevu, kavaa kanzu ya ghali, lakini ana masala haya ya majipetepete, huyu kaa naye mbali, kwa sababu anakuita kwenye adhabu ya Jahannam. Uislamu sio dini ya mazingaombwe. Uislamu ni dini ya amesema Allah, amesema Mtume alayhi salatu wassalam. Wa masiwa dhalik, ama kinyume cha maneno haya ya Mwenyezi Mungu na amesema Mtume, hiyo haipo kwenye dini. Kwa hiyo leo tunazungumzia ahamia al-istishfai bil-Qur'an, umuhimu wa Waislamu kujitibu kupitia kitabu chao cha Qur'ani. Sheikh anasema fa ihya li sunnati al-istishfai bil-Qur'an al-Karim, ama jambo zima la kuuhisha watu kujitibu kwa Qur'ani tukufu, haithu yaqulu Allahu tabaraka wa taala, kama vile anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un, na tumeteremsha ndani ya hii Qur'ani ile ambayo ni ponyo, ni tiba. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kwanza akubali kwenye moyo wake kwamba hii Qur'ani ni ponyo, ni afya kwa wale ambao kwamba wamefanya nini, wamekuwa na imani ya kitabu hicho. Wa rahmatun lilmu'minin, kisha ni huruma kutoka Allah tabaraka wa taala kwa wale waliokwenda kuiamini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na haiongezi Qur'ani kwa dhalim isipokuwa khasara. Wakadhalika alilaju birruqya, na vile vile atakaposimama Muislamu kujitibu kupitia ruqya ya shar'i, Mtume aliposema a'ridu alayya ruqakum, enyi jamaa, ebu leteni ruqya zenu, ebu nionyesheni ruqya zenu ziko vipi. Mtume anawaita wale watu ambao walikuwa wakifanya tiba kabla ya Uislamu, naam, na baada ya kusilimu kwao Mtume akawaambia a'ridu alayya ruqakum, ebu leteni zile ruqya zenu nizione, leteni zile tiba zenu nizione. La ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirk, hakuna ubaya kufanya ruqya maadam ndani yake hakuna nini, shirki. Kwa hivyo zile tiba hata kama ni za kinyumbani, lakini ziwe hazina masaili ya nini, ya shirki. Hakuna cha bwana alete kuku mweusi, sawa? Huyu kuku mweusi ni wa nini? Ikija masala ya dhabhi ya vichinjo ambavyo vinakusudiwa si kwa Allah tabaraka wa taala, ya kwamba jini huyu atoke mpaka tuchinje, naam, hii sasa haifai. Lakini ikiwa bana, hii dawa ni huu mti, ni mti fulani huu, mti huu ukichemsha ukinywa, kama utasomea dua ama utasomea Qur'ani, fabiha wa neema. Ama wewe mwenyewe asili yake kwamba ni mwarobaini ni dawa, kama ni kivumbani hiki ni dawa, kama ni kutongosomu ni dawa, vitu kama hivyo. Lakini ikija sasa dawa hii Nenda ukaizike kwenye kaburi ambalo kwamba halina muda mrefu, baada ya siku 7 kaifukue tena uilete tuifanyie mambo. Vitu hivi hakuna kwenye Uislamu. Au nenda ukachote mchanga wa kaburi bichi ambao mtu hana hajamaliza muda mrefu, yani wa siku mbili tatu, kachukua mchanga wake kwa upande wa kushoto, kama simama kuangalia kibla, chote upande wa kushoto, anakutajia kibla ili akutatiza wewe ni Muislamu. Chote upande wa kushoto, ukielekea wapi? Kibla, anajua huyu ni Muislamu. Ukimtajia kibla huyu kuisha habari yake. Alafu katafuta kaburi la zamani kama takriban miaka 3 4 nyuma huko, limezikwa kitambo, nako pia akasimama hapo, kachukua mchanga upande wa kulia. Alafu kutoka hapo nenda baharini, kachote maji ya kuingia na maji ya kutoka. Naam. Alafu sasa ingia kwenye ufuo huo wa bahari, hesabu mpaka bahari ya saba. Sasa wewe unajua bahari ya saba ni gani? Naam, ukishaenda pale baharini, bahari ya saba ni gani? Kachote maji yao tulete. Vitu kama hivi ni katika vitu ambavyo kwamba haviambatani na dini ya Uislamu, haviambatani na dini ya nini? Ya Uislamu. Kinachofahamika ni kwamba kuna jini ambaye ni jini bahari, pamoja kwamba anaishi ndani ya bahari. Kuna jini ghawas, pamoja kwamba makazi yake makuu ni baharini, lakini anapomsibu mtu jini huyu, na akishatambulika kwamba ni yeye ndio akamsibu huyu mgonjwa wetu, miongoni mwa dawa zake ni maji ya nini? Ya bahari. Lakini hakuna sharti kwamba sasa chukua kutoka na kuingia, kachote tu yaje asomee Qur'ani, aliyesibiwa kayaoge, basi atapona biidhnillahi alkarim. Ama haya masharti ya kwamba sasa subiria kutoka na maji ya kuingia, hizi sasa ni zile vituko vituko, ili upate kuaminishwa na utoe donge nono zaidi, upate kuaminishwa kwamba kile kinachofanywa si mchezo, lakini asili ya mwarobaini ni dawa. Naam. Sasa ili uonyeshe uzito wa mwarobaini kwa sasa, kakatu upande wa kulia, katu upande wa kushoto, baada mpaka juu tukata dawa fulani, hizi zote ni kuaminishwa, unatengenezewa mazingira, lakini mwarobaini kuanzia mzizi wake mpaka mwisho wote ni dawa popote. Kwa hiyo hizi vituko hizi ni miongoni mwa zile za kufanywa ili yule aliyofika pale ajengwe mazingira ya kiimani, lakini asili ya mwarobaini huo ni dawa tulivu. Sasa leo tuyapate haya umuhimu katika kujitibu kwa Qur'an na kuepuka vile vituko vituko ambavyo kwamba vinatuvuta kwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa anasema Mtume, a'ridu alayya ruqakum, ebu leteni zile hapa ruqya zenu, leteni maelezo ya tiba zenu. La ba'sa birruqya, hakuna ubaya kwenye ruqya itakapokuwa ndani yake kuna nini? Shirk. Waman istataa minkum an yanfaa akhahu falyaf'al. Kisha Mtume akasema yule atakayeweza kati yenu kumsaidia ndugu yake Muislamu aliyesibika na matatizo ya sihir na masu shaitani na mengineyo, atakayeweza kumsaidia ndugu yake Muislamu falyaf'al, basi na afanye. Lakini kufanya huko kusivuke mipaka ya Allah tabaraka wa taala, yani kusiwe na ujanja ujanja pale, fanya kile ambacho kwamba kinaambatana na sheria ya Allah tabaraka wa taala, na kile ambacho kwamba kinavunja misingi ya Uislamu tupilia mbali. Lianna shifau biyadi llahi subhanahu, kwa sababu ponyo lipo mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Wa bidhalika yahfadhu al-abdu al-muslimu aqidatuhu, kwa jambo hili la watu kujitibu kwa Qur'an, anahifadhi Muislamu imani yake wa dinihi, na dini yake, min al-abatili, kutokamana na wale wakosefu. Wakosefu ni kina nani? Walete pete chapa cha msikiti, hawa ni wakosefu. Ikiwa Muislamu atavaa pete, basi avae pete kwa mapenzi yake. Amepita kwa sonara pale akaiona pete ya silva ama akaiona pete ya aina yoyote, lakini isiyo ya dhahabu kwa mwanamume, pete hii ikawa haiegemezwi na ulimwengu wa marohani. Naam, ikawa hii pete haiegemezwi kabisa na ulimwengu wa majini, kwamba hii ukiivaa ni ya subiani, hii ukiivaa ni ya rohani fulani, ukiivaa ni ya jini fulani, haiegemezwi masala hayo. Ni pete tu ya kawaida. Muislamu ameipenda, ruhusa kuvaa.
Lakini ikiwa ni pete inayoegemezwa na mashaitani, la yajuz. Ikiwa ni shuka nyeupe, kikoi cheupe ambacho kwamba hakiegemezwi na mashetani, Muislamu anafaa kujifunga na kuswali nacho. Lakini ikiwa kikoi hiki ni kwa ajili ya marohani, hafai kukivaa na kuswali nacho. Tunasema la yudhbahu makana yudhbah li ghairi llah, hapatolewi vichinjo sehemu ambayo ilikuwa ikichinjiwa sehemu nani? Allah tabaraka wa taala. Ikafahamika kwamba sehemu hii sawa ni chini ya mwembe au ndio kuna kivuli, tuna vichinjo vyetu vya udhi, lakini sehemu hii ikitumika na watu kutoa kafara za mizimu yao, hatufai kuchinja udhihia zetu hapo, tutafute sehemu nyingine. Hivyo hivyo ikiwa shuka imeegemezwa ama kikoi kimeegemezwa na habari za marohani, hakifai kutumika kwa mavazi ya Kiislamu, kama zile nguo ambazo kwamba ubebewa watoto. Sawa, kuna zile nguo za blue dark, kisha zina mistari mekundu mekundu kwa mbali, zinabebewa watoto. Na kwa mtoto huyu labda mama yake ana wanyama watamsumbua mtoto, kwa hivyo anabebwa mtoto huyu na hii nguo ili mtoto yule asidhurike. Waislamu hawafai kubeba watoto wao na nguo hizo. Waislamu hawafai kubeba watoto wao na nini? Na nguo hizo. Sasa ukaenda kumnunulia mke wako na abebe mwanao na hii nguo, la, haifai, kwa sababu anataka Muislamu ajiepushe na vyote hivi. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake, fa kullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha, kila jema analolifanya Muislamu huyu anaandikiwa kwa uzani wa mema 10, ila sab'i adhif, mpaka mara 700. Kwa hiyo sharti Muislamu atengeneze Uislamu wake uwe nini? Mzuri, asiwe na mambo ya ushirikina. Akishakuwa amefuta shirki zote, thawabu zake anazozikuta kwa Allah kwa kila jema anahesabiwa kwa 10. Kama ni adhuri moja anahesabiwa adhuri 10. Kama ni adhuri moja anahesabiwa adhuri 700, kwa sababu ya kutengeneza imani yake kwa nini? Vizuri. Uislamu unapokuwa vizuri, yale mema Allah anakuhesabia kwa 10 mpaka 700. Wa kullu sayyi'atin, na kila ovu analolifanya, tuktabu lahu bimithliha, anaandikiwa kwa mfano wake. Ovu moja alolifanya, uzani mmoja wa ubaya anaandikiwa. Na akisema astaghfirullah anafutiwa hapo. Tunaonyeshwa uzito wa imani sahihi, uzito wa Waislamu kubeba akida salama, kujiepusha na manazi yaliyoandikwa. Mtu apatwa nazi imesafishwa vizuri ya kukauka yenyewe, kisha ikaandikwa maandishi, alafu naomba hii sasa nenda mpaka njia zilizogawanyana, njia kwenda huku na kwenda huku, ukifika sema maneno yako yote hapo. Kwa hivyo dua yake anaelekeza kwa nini? Hapo ndo atazungumza mpaka machozi yamtoke, alafu ipige na chini ivunjike. Hizi si katika Uislamu, si katika nini? Si katika Uislamu. Au mtu anapatiwa mayai 7 visa yaliyoharibika, mayai yamekaa mpaka expire. Visa ni mayai yaliyo expire, hailiki tena. Yameandikwa andikwa maandishi na bati ni Qur'ani, maandishi ya sihir. Ukashapewa mayai haya na masaa haya, mmoja kaleke pale fulani. Sasa wewe ndio mchawi au yule kuku? Alafu akirudi Allahu akbar msikitini. Baid, masala haya yako mbali na Uislamu kabisa. Anachotakiwa Muislamu ayuhsina islamahu, atengeneze Uislamu wake vizuri, atengeneze na asafishe Uislamu wake vizuri, atengeneze imani yake sawa sawa na mtii Allah tabaraka wa taala. Ikishafikia hapo, yakunu alqur'ana shifaa, inakuwa sasa Qur'ani kwake ni tiba, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, in ya'lamillahu fikum khairan yu'tikum khairan, Mwenyezi Mungu akitambua kwenye nyoyo zenu kwamba mmebeba kheri, mmebeba Uislamu msafi, Allah atakupeni kheri. Wa yaghfir lakum, kisha Allah atasamea dhambi zenu. Kwa hiyo kwanza tengeneza Uislamu wako, Ukishautengeneza vizuri, Mwenyezi Mungu akiuona ndani yako, wallahi Suratul Fatiha yakfi an yakuna shifa. Suratul Fatiha imetosheleza kuleta afya kwenye magonjwa yote ya Muislamu. Walakin baada tashihi al-aqida, sio kwamba mimi naenda kujaribu bwana. Mtu anakuja lakini amekuja kujaribu. Kuna mwingine huku ndani anasomewa, alafu nje watu wake wanapigiana simu. Tuliambiwa tulete kwa mwalimu kidogo asomewe somewe, alafu ndo tumregeshe. Kwa hiyo amemleta huku asomewe somewe, alafu amregeshe, sasa kaaguliwe. Haya tutakutana nayo mengi. Sasa tunapozungumzia masaili haya, tunafahamu kwamba jamii yetu ya Wadigo na Waduuma ni washirikina kweli, si mzaha. Hili nalifahamu wazi, ikiwa mimi ni mmoja katika Wadigo. Nasema ustadhi anatuaibisha, asiaibishe. Pia mimi niko ndani yenu. Nikiwa kwenye darasa moja, sihitaji msikiti gani, lakini kwa wale ambao kwamba wanafuatilia channel hii ya Abu Hasanat kwenye YouTube utaipata hiyo clip hapo ndani. Nimewekewa chupa ya maji juu ya meza msikitini. Chupa ya maji mineral water, chupa ndogo ile. Nikafungua mwenyewe stika hapa juu, kisha kafungua na mfuniko, alafu nikaufunga nikaiweka, sijakunywa. Darasa ni ya tauhidi na akida. Natoa darasa kama nusu saa, natazama chupa yangu ya maji hapa iko half to half, nusu imenywewa, nusu iko. Nikasema labda hii chupa imeleki huku chini, nikainua nikatazama chini kwenye meza kukavu, hakuna maji yaliyomwagika. Nikaifinya hii chupa mbele za watu wote msikitini, nikaifinya, haitoi maji, na maji yako nini? Yako nusu. Ukifuatilia utaipata hapo, vituko vyote vilivyofanya kuikamua utaiona. Sasa jiulize, ni nani aliyekunywa maji haya? Wakati karatasi ya mfuniko nilifungua kwa mkono wangu na nikaweka juu ya meza karatasi hiyo, na ichupa nikaifunga nikaregesha, nikasema nikisikia mtakunywa. Sasa tunapozungumzia masaili ya shirki, tunazungumzia masaili adhim mazito ambayo kwamba jamii wako nayo na wanasali na shirki zao. Kwa hiyo Mtume akasema, idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake. Kwa nini alisema hivi? Kwa sababu anafahamu Rasulullah ya kwamba wengi ya watu ni washirikina. Ndio akasema idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakaposafisha mmoja wenu Uislamu wake, fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700 adhif, anaandikiwa kwa mema 10 mpaka 700 kwa sababu ametengeneza nini? Uislamu kisawasawa. Kauli hii Mtume anaizungumza mbele ya maswahaba wake, sio sisi. Anaizungumza mbele ya kina Umar, anaizungumza mbele ya kina Bakar as-Siddiq, lakini anasema idha ahsana ahadukum islamahu, pindi atakapotengeneza mmoja wenu Uislamu wake. Kwa nini? Kwa sababu masailu shirki imeenea na imezagaa kwenye watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, na hawaamini wengi wao kumwamini Allah peke yake isipokuwa ndani ya hizo imani walizobeba wanachanganya na majambo ya shirki. Kwa nini Allah ashukishe aya hii? Na tayari hawa watu washamwamini Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka vitendo vyake na ibada zake zisafishwe kabisa. Na sisi daima tunapata kumshirikisha Allah kwenye majambo, ima kwenye masala ya afya, ima kwenye masala tumetafuta mtoto muda mrefu tumekosa baada ya kuoa kwetu. Muislamu ameoa ama ameolewa, amekaa miaka miwili mitatu ndani ya ndoa yake, hajafanikiwa kupata mtoto. Hapa akili inachanganyika kabisa. Kwanza atasema hebu tuangalizie hospitali. Watakwenda hospitalini, watafanya vipimo, watakwenda kwa gaino wa kwanza na wa pili na watatu, mpaka wahakikishe kweli kwamba hapa hakuna shida. Yaani kiupande wa kiafya kawaida hospitalini hakuna nini tatizo. Daktari ameshasema bwana huyu ana uwezo wa kuzaa, mwanamume mbegu zake ziko sawa, Kuna nini hapa? Sasa ikishakuwa habari ishakuwa hii, watu wanakaa chini, wanaanza kuitwa nzoni kaya, waende nyumbani. Ashafanywa vipimo, makaratasi yote ya pande anayo, ya Aga Khan anayo, ya Makadara anayo, Mombasa Hospital anazo, kila kitu anacho, anakuwa njoo nyumbani. Nyumbani kuna hospitali nyingine kubwa iko, aende wapi? Sasa Muislamu akishaambiwa njoo nyumbani, msimamo wako ni nini kama wewe ni Muislamu? Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Zakaria ni nabii wa Allah tabaraka wa taala, anamuita Mola wake, ya Allah, usiniache peke yangu. Hajapata mtoto muda mrefu, anamwambia Allah, usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ni mbora wa anayetoa urithi, mrithishaji. Allah nipatie urithi, naomba mtoto. Anasema fastajabna lahu wa aslahna lahu zawjahu, tukamwitikia Zakaria dua yake na tukamtengenezea mke wake. Allah akamtengeneza mke wa nani? Wa wahabna lahu Yahya, tukampatia Nabii Yahya. Hao ni manabii pia, wao mitihani ya kukosa watoto walikuwa nayo, lakini walipokuwa wamekosa watoto wakamwelekea nani? Allah tabaraka wa taala. Mtihani wapo mwingine wa Muislamu wa leo, baada ya kwamba yeye labda ni upande wa kiafya ama upande wa kukosa mtoto, ikishafikia sasa upande wa kazi, akiandikwa leo anafutwa leo, anapeleka karatasi zake leo zinasaulika, au akishazipeleka leo akilala usiku anaota zimechukuliwa. Akishaota zimechukuliwa, basi uko ofisini haziko kweli na unasaulika. Hizi matatizo zipo. Unapeleka leo kwenye kampuni dokumenti zako, ikifika usiku unaoteshwa zilichukuliwa, si mara moja wala si mara mbili. Na zikichukuliwa hivyo ndio basi kazi hakuna. Ile simu uliyokuwa itapigiwa haipigwi tena, na ukipigwa haishiki. Ukisema unipiga mwenyewe pia uulize vipi jamani, huko haishiki. Hapa anarudi Muislamu kinyume nyume, sasa anajiuliza aina almushkila, tatizo liko wapi? Akishapeleka matatizo yake haya kwa wazee, kwa sababu sie tunaambiwa kuna wazee wetu wazazi wetu, si ndio? Akishapeleka majambo haya ataambiwa njoo nyumbani. Njoo wapi? Lakini je, kwa kijana wa Kiislamu akishaambiwa njoo nyumbani anatakiwa afanye nini? Nenda ukasikilize ni wazazi wako, lakini wasikilize katika mema na uwatii katika nini? Mema. Ama ukishaona wanakutelezesha, hakuna kuwatii katika hilo. Afadhali dunia yako iharibike namna hiyo, lakini uipate akhira yako ila al-abad, ya milele, kwa sababu dunia mahma talat, namna itakapokuwa ndefu, iko siku itakwisha. Hata ikawa tamu kiasi gani, ikaelekea kiasi gani, kuna siku itakatika. Dunia ikishakuwa na uchungu itakapokuwa, matatizo itakapokuwa, iko siku utaaga dunia. Kama huyu dada yetu ambaye anakwenda kuzikwa huko chini, sijui kunaitwa Jeza, dunia yake imefanya nini? Imekatika. Kilichobakia kwake ni amali yake na dua za alioacha nyuma. Basi dua ndizo anazozihitajia zaidi, sio chingine. Na hata sisi tafikia pahali hatuhitaji shilingi, tunahitajia dua peke yake, wala sio kulimia kaburi wala kujengewa kwake. Sisi tunaona ihsani kubwa kwa waliokufa wetu kuzilimia kaburi zao, kuzijengea. La, kulimia na kujengea hiyo haina umuhimu wote. Uzito anaotaka maiti ni dua basi. Hata hiyo kaburi ikapotea usijue lipo, Lakini dua zako ndio muhimu kwake, wala sio kulimia kaburi. Kulimia si makosa, zikapali pazuri si makosa, zikalimiwa zikapali pasafi si makosa. Kujengewa ndio haramu, haifai, lakini kuzilimia sawa. Lakini kikubwa anachotaka aliyetangulia ni dua peke yake, na sadaka anayotoa aliyemwacha nyuma akaikusudia yeye kwamba sadaka hii imetoka kwa ajili ya mzazi wangu, kwa ajili ya shangazi yangu, kwa ajili ya nani wangu. Toa sadaka yako, ima kwa token ya msikiti, ima kwa mayatima, toa sadaka hii kwa makusudio ya mtu fulani. Lakini kununua paketi za cement na huyu akaleta na mawe na huyu akalipa fundi mkajengea, hii haifai, wala haiongezi jambo kwa yule aliyetangulia, wala sio ihsan kwa wazazi waliokufa, bali ihsan an tad'u lahuma, ni kuombea wao msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwa wameondoka aliyakuwa wao si washirikina, na ikiwa waliondoka kwa imani ya shirki. Makana linabii, haifai kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha na nani? Washirikina. Walau kanu, hata kama ni wazazi wao, hata kama ni jamaa zao, haifai. Sawa ni mjomba huyu, sawa baba mkubwa huyu, alinisomesha akanilea, lakini imani yake si imani ya la ilaha illa Allah. Mtume anakatazwa hili na Allah tabaraka wa taala. Kwa watukufu wa Islam, kusudio la Waislamu kujitibu kwa Qur'an ni kwamba wao wanatakiwa wafahamu, wa bidhalika yahfadhu al-abdu al-muslim aqidatuhu wa dinihi, ni kwamba mja Muislamu anafanya hivyo ili kuhifadhi imani yake na dini yake, min al-abatila, kutokamana na wale watu wakosefu, wal khurafat, na watu wa uzushi, wa sha'wadha wal musha'widhin. Sha'wadha ni watu wa arraf, watu wa kupiga ramli, wa kueleza mambo yaliyotangulia au yaliyopita, hawa unajiepusha nao, ndio sababu unaegemea tiba ya Qur'an. Wa yujaru ala tamassukihi, kisha Muislamu anapata malipo na thawabu kule kushikamana na tiba ya Qur'an, kwamba matatizo akimfika bwana anifanyie kisomo, au yeye mwenyewe anakaa na Qur'an yake anasoma kwa lengo au kwa nia kwamba Allah, nakusoma hii Qur'ani na tatizo kwenye afya yangu, nipe afya. Na kama hauwezi basi hata maswahaba waliendeana wao kwa wao, bwana niombee dua. Na hata maswahaba walienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombee dua. Si makosa kwenda kwa ndugu yako Muislamu niombee dua. Kwa hiyo Muislamu wa yujaru ala tamassukihi, anapata ajri kwa kule kushikamana na nini? Na Qur'an. Wa tasdiqa liwuudi alhabib, na kule kwamba yeye amekaa akasadikisha ahadi na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, alladhi la yantiqu anil hawa, mtume ambaye hazungumzi porojo zake tu, anazungumza wahi wa Allah tabaraka wa taala. Thumma tadhakkar ayuha al-akhi al-karim qawla Allah azza wa jalla, kisha kumbuka ndugu yangu mtukufu kauli ya Allah tabaraka wa taala, wasta'inu bis-sabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin. Allah asema shikamana na subra na sala kwenye matatizo yako, shikamana nini? Na subra. Masala ya kiuchumi kwanza kuwa na subra. Masala ya kiafya kuwa na nini? Subra. Wasala, na kisha uikamate kweli ibada ya kumsujudia Allah tabaraka wa taala, ama ushikamane kweli na dua, kwa sababu swala ni dua. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subra. Kwa sababu gani uwe na subra kwenye matatizo yanayokuzunguka? Usihangaike, kwanza kuwa na subra na uswali sana. Allah asema la tublawunna fi amwalikum, enyi Waislamu mtaonjwa, mtapewa mitihani kwenye mali zenu. Mali imetajwa kwa sababu ni mzunguko wa chumo. Chumo lako, kazi yako, biashara yako, Allah atakupa mtihani hapo. Wa anfusikum, kisha Allah atakuleteni mitihani kwenye nafsi zenu, bimaana mtakuwa na magonjwa mbalimbali, Allah ataleta kwenu mitihani.
Kisha Allah sema wala tasma'unna min alladhina utul kitab wa min alladhina ashraku adhan kathira, kisha mutasikia na mutapata kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu na wale waliomshirikisha Allah tabaraka wa taala maudhi mengi kutoka kwao. Mutapata maudhi mengi kutoka kwao, bimaana mutaudhiwa na washirikina, mutaudhiwa na wachawi, mutaudhiwa na wanga, watakuudhini sana. Hauna tatizo na yeye, lakini yeye ana tatizo na wewe. Maudhi haya Allah sema wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika la min azmi al-umur, kama mutakuwa na subra na mumche Allah, basi haya ni majambo, ni sunna ya ulimwengu Allah ameiweka, yatawafika. Kwa ikawa yatakufika haya, tiba yake ya kwanza ni subra. Ikishakuwa subra ipo sasa, ndio pale Muislamu atakuwa na maarifa kutafuta njia muafaka. Lakini subra ikosekaniwa, ndio pale Muislamu atahangaika mpaka avunje Uislamu wake, atahangaika mpaka aharibu ibada zake, kwa sababu amekosa ibada nzima ya kusubiri. Anaona basi habari yake imekwisha, maisha yake yameharibika, hana tena la kufanya. Kama ni kuswali, ninaswali sana. Anakuambia hivi, ustaz, unaendelea kuswali nini? Mimi ninaswali, wewe unaniambia nini bana? Lakini angalia Mtume alayhi salatu wasalam anasema nini kumwambia Allah? La uhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsika, ya Allah, mimi siwezi kutimiza sifa zako kama ulivyojisifia mwenyewe. Bimaana Muislamu hatakiwi kujisifia ibada zake. Mimi ninaswali bana, si mchezo. Mimi ninafunga Jumatatu Alhamis, mimi na istighfari, natoa sadaka, lakini bado hafai kusema hivyo Muislamu, kwa sababu hata akafanya nini hajatimiza taa kwa Allah tabaraka wa taala, bado hajafanya chochote. Ma abadnak haqqa libadatik, ya Allah, hatujakuabudu sisi haki ya ibada yako. Tukiangalia malaika wamesujudu mpaka kiama kisimame, wengine wamesimama mpaka kiama kisimame, wengine wamerukuu mpaka kiama kisimame. La yasamun, hawapumziki. Hata sisi tunaswali dakika 5 ishaisha dhuhuri, twenda zetu, turudi saa 10 alasiri, tukija dakika zingine 5 twenda zetu, turudi magharibi dakika zingine 5 twenda zetu, turudi isha dakika 7 twenda zetu. Malaika hawapumziki. Mtume alayhi salatu wasalam amesali qiyamul layl mpaka miguu imefanya nini? Aisha anamwambia mume wake Rasulullah, mbona wajitesa bwana, wewe umesamehewa kila kitu, ushapewa Firdausi, mbona upumziki? Mtume anamwambia awalam akuna abda shakura, sasa unataka mimi nishukuru? Sasa kushukuru kwa mtume miguu inafura kwenye kusimama kwenye swala. Sisi mtu amekaa na afya miaka yote mpaka leo akijisifia mimi bana sijui mlango hospitali, ameugua siku 3 tu anakufuru kwa siku hizo tatu, na yeye amesahau mwaka uliotangulia alisema mimi na miaka 20 sijaenda hospitali, hajatembelea wagonjwa wala hajapelekwa yeye. Mimi kiguswaguswa kichwa tu kidogo mezipana doli basi. Amesahau neema hiyo yote, amesahau utukufu wote aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Anatoka kwenye toa, anavunja Uislamu wake kwa sababu ya tatizo la siku 3 4, tatizo la wiki moja, eti kwa sababu binti yake ameanguka chini hajaamka siku 3. Acha siku 3, atakufa kabisa. Si amezimia siku 3 kwa sababu ya mashaitani wanakuvuta kwenye kumshirikisha Allah na umekosa msimamo, unatoka kwenye dini yako, huyu atakufa hasa, atakaa umri wote kaburini akaozea. Acha siku 3 tusoma Qur'ani ainuke. Acha wiki moja huko kwamba hali ataingia kaburini akae miaka bila chakula. Sijui kinaeleweka hiki. Mtume anasema la tukrihu mardakum ala taami washarabi, enyi Waislamu msilazimishe wagonjwa wenu kula na kunywa. Msiwalazimishe wagonjwa wenu kufanya nini? Kula na kunywa. Fa inna Allaha yut'imuhum wa yasqihim, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawalisha na anawanywesha. Hii ni katika masala ya kiimani, si masala ya kawaida. Masala ya nini? Ya kiimani.
Sasa unamlazimisha atie vyakula wakati mashine zimestopishwa hazifanyi kazi. Nani atasaga huko ndani? Nani atatenga cha faida na cha hasara kiweke kando kisha kitoke? Ndio pale tunamrundika vitu, tunamrundika vyakula, mapaipu na mapaipu, mwisho hakuna haja kubwa, hakuna haja ndogo, twampasua na upande wa haja ndogo pia. La tukrihu mardakum ala ta'ami washarab fa inna Allaha yut'imuhum wa yasqihim. Ashabul kahf wamekaa siku 309 la yakulun la yashrabun. Mwenyezi Mungu anawageuza huku akiwageuza huku, sio siku 300, miaka 309 hawali hawali. Kisa maarufu kwenye Sura Kahf, kipo ama kipo? Yule bwana aliyepita kwenye miji iliyohamwa zamani akajiuliza, anna yuhyi llahu hadhihi, Mungu ataufufua vipi mji huu mpaka urudi sawa? Baada ya kufa kwake magofu haya, Mwenyezi Mungu akamuua, akafa yeye kwanza, kamlaza miaka 100, thumma ba'atha, kisha akamfufua. Anaeleza Allah kwenye Sura Baqara, miaka mingapi? 100 usingizini, hali ya hali, miaka 100. Wakati Allah anamwamsha, anamuonyesha chakula chake, anamuonyesha vinywaji vyake alivyokuwa navyo, anamuonyesha na kipando chake, lam yatasan, vyote vimeharibika, hakuna hata kizuri cha kutumika. Allah akaviregesha mbele ya macho yake, sio vingine, akamletea vile vikabaki pale, akageuza vile vile. Anamuonyesha uzito wa masala ya kiimani. Ibrahim alayhi salatu wasalam anamwambia Allah, Allah unafufua vipi watu wanaokufa? Alamuza Ibrahim, awalam tu'min, kwani imani ya hili jambo hauna? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Hapana Allah, ninakubali naamini, lakini nataka tu nione moyo wangu utulie, imani yangu itulie pale pake. Ibrahim huyu akaambiwa khudh arba'ata min at-tayr fasuruhunna ilaik, chukua ndege zinne. Akapewa process afanye mpaka mwisho, akaambiwa thumma du'uhunna yatina kasaya, alafu viite vitakuja vikitembea. Anaonyeshwa namna Allah atakavyofufua waliofanya nini, waliokufa. Kwa watukufu wa Islam, habari ya imani ya Allah tabaraka wa taala, anataka Muislamu akielekea kwenye Qur'ani awe na imani iliyojaa kwenye moyo wake bila shaka, hata kul wallahi inamtosheleza yeye kupona magonjwa yake. Lakini je, kifua chako kinasema nini katika utukufu wa Allah tabaraka wa taala? Moyo wako unasemaje juu ya kitabu cha Allah jalla jalaluhu? Je, umekwenda kuisomewa kisha ukawa na mimi nilikuwa naenda kujaribu tu? Na inatakiwa imani iwe imestakiri pahali pake. Ikishastakiri pahali pake, Mwenyezi Mungu atakupatia shifa. Watukufu wa Islam, tutakomea hapa. Stainu bisabri wassala inna Allaha ma'a sabirin. Shikamaneni na subra kwenye majanga yaliyokufikeni enyi Waislamu na sala. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subra. Kwa nini imetangulizwa subra? Kwa sababu hapo ndio utatulizana, utafute njia muafaka ambayo unatatua tatizo lako na unapata thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza unapata shifa, pili kule kutumia njia hii ya kisawasawa ni sababu ya wewe kupata msamaha wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndio Muislamu anatakiwa. Unapiga ndege mmoja, ndege wawili na jiwe moja. Ugonjwa wako kwanza unatafuta tiba itakayoiondoa ugonjwa huo, na wakati huo huo unapata thawabu za kuingia wapi? Peponi. Hii ndio kusudio ya al-ahamiyatu bistishfai bil Qur'an. Huo ndio umuhimu wa umma wa Kiislamu kutafuta tiba kwenye Qur'an na kujiepusha na wale wote ambao wanaitisha vitu nje ya mafundisho ya Uislamu. Ukishampata mwalimu wako kavaa kanzu ya gari, kafunga na kilemba kizito, lakini masaili yake ni ya mapete, masaili yake ya marohani, fahamu anakuita kwenye adhabu ya moto. Hiyo ndio ukweli naweza kuambia kwa ufahamu aliotufikishia Allah tabaraka wa taala.
Muislamu hatakiwi kuvaa pete kwa ajili ya mashetani ya aina yoyote, wala kuwa na mashuka kwa ajili ya mashetani, wala hakuna majini wazuri ambao wanaingia kwenye kuvuruga maisha ya Muislamu yoyote. Anakuwa vipi mzuri wakati anakuzuia kumwingilia mke wako? Anakuwa vipi mzuri wakati anamsumbua mwanao, hataki kunyonya wala hapati usingizi, mtoto analia usiku mzima? Alafu unadanganywa kwamba mke wako ana wanyama wazuri kutengenezewa tu hapo. Ah, wanatengenezewa nini hawa wakati mwanangu halali? Wanatengenezewa nini hawa wakati mke wangu kifika wakati namhitajia hawezi? Kisha unadanganywa kwamba Muislamu wazuri watengenezewe tu hawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu anasema ikimalizia, inna ja'alna shayatina awliya lilladhina la yu'minun, sisi tumejalia mashetani wa kijini kwamba ni vipenzi na wasimamizi kwa watu wasiokuwa na imani. Kwa hiyo yeyote anayedai masaili ya marohani na subiani kwamba ni wanyama wazuri kwa Allah, huyu si Muislamu. Hii ni Qur'an inayosema hivyo, maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anataka Muislamu akimsibu haya aishike Qur'ani, aisome kweli, awasome kweli mpaka watoweke hao wote, hakuna asiyetoka. Na kama hataki, wewe ndio hutaki, sio yeye. Ibn Abbas anasema innahum yahabunakum kama tahabunahum, hawa majini wanakuogopeni sana nyinyi Waislamu kama vile nyinyi mnavyowaogopa. Kwa hiyo kinachotakiwa utengeneze imani yako, akhlis niyataka wa ati' rabbaka, takasa imani yako, safisha moyo wako kwa Allah na umtii Allah tabaraka wa taala. Kila jambo litakuwa pahali pake sawa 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 sawa. Insha Allahu taala tutakomea hapa. Ikiwa labda kuna yeyote anasali juu ya haya tunazungumza, anaweza akauliza insha Allah katika masail yanayoambatana na ulimwengu wa mashaitani wa kijini. Na kama hakuna swali, ikiwa kuna yeyote ambaye kwamba masaibu haya yanamsibu, ametatizika na masaili ya shaitani, tafuta shekhe wako unayemwamini kwa mujibu waliotuzungumza, ama mtafute ndugu yako Abu Hasanat, utasaidika biauni Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mie ninayetibu, bali ni Allah jalla jalaluhu. Mimi ukifika kwangu ni Qur'an peke yake na dua ambazo kwamba itakuwa hata wewe unazijua hizo hizo, wala hakuna kipya, wala sina mazingaombo kwamba nitakufanya maajabu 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 ili uniamini. Ah, ukikubali usikubali juu yako, mimi sina haja unikubali. Kubali wito wa Allah tabaraka wa taala, huo ndio ukweli. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atubariki, atupe afya na atuongoze katika njia iliyonyooka na atuthibitishe katika imani hii ya Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niko na swali kidogo, ustadhi.
Naam Sheikh.
Katika masala ya nasema unaweza limia kaburi.